Bana, unajua bana, kuna vitu vinashangaza sana. Unafahamu kwamba leo Tanzania tumetia fora. Leo Tanzania tumetia fora sana. Timu ya taifa ya Tanzania bana, hii leo imetia fora maana tumecheza na timu inayoshika nafasi ya 205 kwenye renki za FIFA. Yaani timu ambayo inashika nafasi ya 205. Sisi tunashika nafasi ya 110. Lakini imagine wao wanashika nafasi ya 205 na sisi tumepanda kwa nafasi mbili kama unakumbuka, mara baada ya kufanya vizuri kwenye michuano ya AFCON na kufika hatua 16 bora. Sasa tumecheza na Liechtenstein, timu ambayo kwanza ni timu ambayo haina ligi pale kwao. Pale Liechtenstein hakuna ligi. Liechtenstein pale hakuna ligi na wana vilabu saba pekee ambavyo vinashiriki ligi na ligi hiyo inachezwa kule Uswizi, Switzerland, lakini sio pale Liechtenstein. Na najua watu hapo ambao wanaishi Liechtenstein watakuwa wanakuja hapo kucomment, wale wanaoishi Liechtenstein. Umeona wakati natangaza hii mechi kuna watu wanatokea Liechtenstein walikuja kucomment pale chini kwamba bana wao wanaishi Liechtenstein na vitu kama hivyo. Sasa ni taifa ambalo kwanza ni dogo zaidi barani duniani, sio barani, duniani, kwa sababu ina watu 36,000 hadi 40,000. Just imagine watu 36,000 hadi 40,000. Baadhi ya maeneo kama kata watu ukienda pale Tandale inazidia, yani ni kaeneo kadogo sana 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 sana, yani alafu unakuta kwenye swala la mpira ndo wako nyuma kabisa. Katika mechi 30 zilizopita hawa jamaa wameshinda mechi mbili pekee. Walishinda dhidi ya Hong Kong ya pale China, lakini walipata matokeo katika mechi 30, wala wameshinda mechi mbili. Walishinda hiyo ya Hong Kong na pamoja na leo ya Tanzania. Yaani kabla hajakutana na Tanzania walisha ruhusu kufungwa mechi 29, walishinda moja pekee. Na leo mara baada ya kuwafunga Tanzania au kutufunga sie, ndio katika mechi 30 walizocheza sasa walau wamefikisha mechi mbili ambazo wameshinda. So ni timu ambayo haikupaswa kabisa kutusumbua hata kidogo, haikupaswa kabisa kutufunga leo kwa sababu hii michuano inafahamika na FIFA na unaposhinda unasogea kwenye rank. Kwa hiyo Liechtenstein wamekuja kupambana ili walau wasogee kwenye rank za FIFA, lakini leo wao ndo wamekuwa story. Yaani story sio Tanzania kufungwa. No, sio Tanzania kushinda, story ni Tanzania kufungwa kwa sababu hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba leo Tanzania watafungwa kwa sababu ukiangalia kwanza wako jirani Pele Stadium pale Rwanda. Ukiangalia hao jamaa wamesafiri kutokea Ulaya, Uswizi huko, alafu wamekuja kucheza hapa. Mazingira ya hali ya hewa na uwanja jinsi ulivyo, lakini uwanja ni mzuri ila mazingira, mashabiki hawapo, hawana mashabiki. Alafu timu ambayo taifa lake la watu 40,000, sisi Tanzania na watu sasa iliyopita zaidi ya watu 60,000. Unaona bwana, no, zaidi ya watu milioni 60. Yaani taifa letu ni zaidi ya watu milioni 60, alafu wale jamaa wana watu wakizidi sana ni 40,000. Just imagine. Lakini hata kwenye ligi yao nimetoka kusema hapa pale kwao Liechtenstein hakuna ligi, ligi inachezwa, timu zao ziko saba ambazo zinashiriki ligi na zinashiriki ligi ya pale Uswizi kwa sababu ni majirani pale. Na ukiangalia kitakwimu hawako vizuri kama nilivyotoka kusema. Kwa hiyo Tanzania tumetia aibu. Na leo kwenye wale watu ambao ni makamaria walipita kwenye odds. Hawa jamaa walipewa odds ya 21. Kwanza walikuwa na 19, baadaye zilisogea hadi 21. Yaani wakati wanacheza na Tanzania. Kwa hiyo kama umeenda nao Liechtenstein, na maana wewe umeondoka na mkwanja, umepiga mpunga. Ukatia tu zako 100,000 au katia zako labda let's say labda ukatia zako 50,000 au 20,000, una hela yako ya kuishi. Una hela yako ya kuishi. Kwa hiyo Tanzania sijajua tunakwama wapi, ni kichwa cha mwenda wazimu. Just imagine hii timu kweli inatufunga. Tunacheza mpira mbovu kwa kutokea. Kocha Miguel Gamondi ameacha nyota wengi tu wazuri, ameita wachezaji. Mfano eneo la ulinzi amecheza Bakari Nondo Mwamnyeto na Twalib Nur, nyota wa Azam FC, kijana mdogo yule ambaye bado hana exposure, hana experience. Bora hata angemchukua Vedastus Masinde wa Simba, anajua yuko vizuri sana katika eneo la ulinzi. Amecheza kwenye klabu kubwa kama Simba, tumemwona mechi kadhaa amefanya vizuri, sio?
Kwa kuna haja pia ya kuweza kutafuta mabeki. Mabeki wapo, mbona wapo wengi tu. Lakini pia angalia eneo la kiungo, Kevin Nashon Naftali hajacheza kabisa, unajiuliza. Yaani Mabula na mwenzake nani yule anaitwa nani yule Novatus Dismas Miroshi. Ina maana mtu kama alihitajika, kama Kagoma hayupo basi Kevin Nashon Naftali anajua kuvunja sana kuni. Alihitajika katika hiyo mechi. Gamondi bwana, namna ambavyo timu inacheza tangu amechukua timu ya taifa ya Tanzania hajashinda mchezo hata mmoja, kwa sababu kwenye AFCON ilikuwa ni sare tu zile, na bahati bahati hiyo tukaenda zetu hatua kura sita bora, lakini pia hatukuwahi kufanya vizuri kabisa. Lakini this time pia ameenda kuonyesha upande wake wa pili, timu haijafanya vizuri, inafungwa, tunaenda kushushwa kwenye rank. Leo tunakuwa gumzo, tunazungumza sisi Tanzania tunafungwa na timu ambayo iko nafasi ya 205. Kusema kweli, Gamondi need to change, anapaswa kuitengeneza timu imara na anapaswa kuanza kufikiria kutengeneza squad ambayo itakuwa ushindani. Hii hapa ilikuwa ni mechi ya kirafiki FIFA Series, lakini kwa kalenda ya FIFA, kwa maana ukishinda unapanda viwango kwenye rank, lakini ukifungwa unashuka pia. So tumeshushwa na Liechtenstein. Sasa kipi tutakifanya kama tunafungwa na timu mbovu namna hii, timu ambayo wanafanya tu counter attack, goli lilofungwa ilitupwa mpira, Zimbwe yuko mbali, Bakari Nondo naye amepoteana, wote walikuwa wameshambulia. Jamaa amekimbia kweli kweli, anaenda anafunga goli. Na kuna nafasi ya pili pia walitaka kufunga. Yaani tumefungwa lakini bado tukawa tunaendelea kupigwa pressure. Faisal Salum amekosa magoli ya wazi. Selemani Mwalimu naye amekosa magoli pale. Tadi Rarakia hajui anachokifanya ni nini. Pressure kubwa. Yaani dhidi ya Liechtenstein unacheza. Au kisa jamani weupe. Au kisa ni weupe. Acheni haya mambo bwana. Tunatia aibu sana yani. Tumetia aibu sana leo. Fungo la timu ya namba 205 kusema kweli to me ime disappoint sana. Sijajua kwa upande wako, kwa wale makamaria najua mtakuwa mmeumia sana hapa leo. Yaani mtakuwa mnalala vibaya maana mmezikataa zile odds za wazungu, mmeenda kwa Tanzania, mmelala vibaya. Nikirudi nakuja na taarifa nyingine, usiondoke.